Katika area asifai kuweko katika area hiyo.
Nthini wa area ila itailite kwithia vau.
That is why Daudi anaomba Mungu.
Niyo kitumi Ndaviti ukuvoya Ngai.
Ukisikia kwa lugha ya Kikamba the word amen
Wethukisya kwa ndeto ya Kikamba ame
ni kuisubana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So anasema ame Ngai mbai nilikite
Utiwani waku.
Utiwane wako. Kuna watu wameingia katika urithi wa Mungu na hawafai kuweko katika urithi wa Bwana.
Ve andu malikite utiwani wa Ngai na mataile kwithia utiwani wa Ngai.
So tunapozungumza mambo ya ukombozi,
Wila tunenea maundu ma kuthaw'a,
tunamaanisha kuna vitu vimeinterfere na life yako,
twimaanisha ve syindu sindavite na thayu waku
havifai kuweko katika maishani mwako.
ila itaile kwithia vo nthini wa thayu waku.
Kuna mambo imejiingiza katika maeneo yako
Ve maundu melikite nthini wa mawikalo maku
na haifai kuweko katika maeneo yako.
na syaile kwithia vo nthini wa wikalo waku.
Kwa hivyo Biblia inasema Daudi anaomba, anasema wameingia.
Bibilia yasya Ndaviti nukuvoya, easya nimalikite,
Kwa hivyo kwa sababu wameingia, Daudi anahitaji ukombozi,
na nundu nimalikite, Ndaviti enda uthasyo,
anaomba kukombolewa kwa sababu kuna vitu viko katika maeneo havistahili.
epoya kuthaw'a, nikwitha ve syindu syĩ mawikaloni itailite.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunapozungumzia ukombozi,
Ila tunenea uthasyo,
tunanena kukombolewa kutoka kwa vitu ambavyo vimeinterfere na life yako,
twinenea kuthaw'a kumana na syindu ila silikanitwe na thayu waku,
vizuizi vilivyointerfere na life yako.
isii ila ikwatanitwe na thayu waku.
Kwa hivyo ukombozi ni nini?
Huu uthasyo ni chao?
Ukombozi ni kudeliviwa, kutolewa kwa vitu vilivyoingia maeneo ambayo sio hairuhusiwi.
Uthasyo ni kuthaw'a kuma syinduni ila syalikie pandu vala vatevetĩkĩlie.
Praise the name of God.
Amen.
Yaani ile syindu nthini wa life yaku itaitikiwa, lakini usiende hapo.
Yeah.
Praise the name of God.
Amen.
So hiyo ndio deliverance.
Usu nĩguo ũthasyo.
Kwa hivyo ni kuvunja nira,
Nĩ kũtilanga syove,
ni kuvunja nira,
nĩ kũtilanga syove,
kwa sababu hao wameingia ni akina nani?
Nĩkwĩtha asu malikite nĩ ao?
Hao Daudi anasema ni akina nani?
Asu Ndaviti ũkũweta nĩ ao?
Ni wasioruhusiwa,
Nĩ ala mateetĩkĩlie,
ni wasiokubaliwa.
Nĩ ala mateetĩkĩlĩtwe.
Na ndio tunapoongea deliverance, tunaomba yeyote aliyeinterfere
Na nĩyo tũneenea ũthasyo, twivoya wonse ũla wekwatanĩtye
na maisha yako na hajaruhusiwa
na maisha maku na ti mwĩtĩkĩlie
akutane na ukombozi, apigwe na Bwana, na wewe uwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo.
akomane na ũthasyo, akumwe nĩ Ngai, na kuiwa wĩ mũthasye syĩtwanĩ ya Yesu.
Ukombozi ni kukombolewa kutoka kwa vitu vilivyoingia
Ũthasyo nĩ ũthaw'a kumana na syĩndũ ila syalikie thayũnĩ waku
kwa maisha yako bila idhini ya Bwana.
vatena kwĩtĩkĩlwa nĩ Ngai.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo naomba kila nira
Univoya kila kĩsiĩ
uliofunganishwa nayo ikatike kwa jina la Bwana, ikatike kwa jina la Bwana.
kĩla wovaniswe nakyo ĩtilĩke ĩsyĩtwanĩ ya Yesu, ĩtilĩke ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Nira ya magonjwa, nira ya magonjwa, nira ya kulemewa, nira ya ukame, nira ya umasikini, katika kwa jina la Bwana.
Kĩsiĩ kya mowau, kĩsiĩ kya mowau, kĩsiĩ kya kũemewa, kĩsiĩ kya ũmũ, kĩsiĩ kya kiume ĩsyĩtwanĩ ya Yesu, ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
In Jesus' mighty name. Kwa hivyo tunakombolewa kutokana na nira.
Nĩtũthaw'a kumana na syove syonthe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So number 2,
Ũndũ wa kelĩ,
tunakombolewa kutokana na laana.
twĩthaw'a kumana na kĩumo.
Laana ni vitu vilivyojiingiza
Kĩumo nĩ kĩndũ kyelikilie nthĩnĩ wa thayũ waku
katika maisha yako na akiruhusiwe kuwepo.
na ti kĩtĩkĩlie kwĩthĩwa vo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We mwaitũ mwe alizeeka akawa hawezi kula nyama,
Hakuye wethĩa ndatonya ũya nyama,
na anaona wajukuu wanakula.
Naona tũmũtũkũwe tũiya.
Alipoona wajukuu.
Anakula na hawezi kula nyama, akalaani nyama,
Ila wonie maia na ndatonya uya nyama au manie nyama
akasema hii familia
asya family.
ikaita wetema ila neema.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Na kutoka hapo, yoyote aliyekula nyama
Na kuma pau wonse ula waye nyama
alianza na kujikuna,
ambie na kwithwa ayithwa thina ni chao nyama nisiundea ti nyama siumulea ni kiumo cha tiwa.
anajikuna. Shida ni nini? Nyama zinanikataa. Si nyama zinamkataa, ni laana iliyoachwa. Mungu akukomboe kutoka kwa laana.
Ngai aũthasye kuma kwa kiumo.
Mungu akukomboe kutoka kwa laana kwa jina la Yesu Kristo.
Ngai aũthasye kuma kwa kiumo. Syĩtwanĩ ya Yesũ.
Laana yoyote ile imeshikilia maisha yako, naomba Bwana akukomboe kwa jina la Yesu Kristo.
Kiumo kyonthe kikwatĩĩe thayũ. Voya Ngai syĩtwanĩ ya Yesu.
Laana yoyote, inua mkono, sema kila laana, sema kila laana iliyonenwa kwa maisha yangu, sema niachilie, sema niachilie, sema niachilie kwa jina la Yesu.
Kiumo kyonthe inua kwoko asya kĩla kiumo. Asya kĩla kiumo kyaneniwe thayũnĩ wakwa. Kendekye. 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 Syĩtwanĩ ya Yesu.
Hatutarudia hiyo Jumapili. Tulisema this Monday tunaweka mipangilio ya hii kanisa, si ndio?
Yeah.
Yeah. So unakaa, ukishindwa tu unakuja na Sunday, si vizuri?
Yes.
Si vizuri? Yaani ungea mtu hawa lakini ndio kata.
Nduloma
Ndio kala tio ni laana.
ni kiumo.
So Mungu akukomboe kutoka kwa laana.
Ngai aũthasye kuma kwa kiumo.
Ukombozi kutoka kwa laana.
Ũthasyo kumana na kiumo.
Tunakombolewa kutoka kwa laana.
Ũtũithasya kumana na kiumo.
Number 3,
Ndwa katatũ
kuwekwa huru
kwiwa ũtheinĩ kana wĩ mũthasye
kutokana na kila neno iliyonenwa sirini.
kumana na kĩla ndeto ĩla yaneniwe kĩmbithĩnĩ.
Hallelujah.
Amen.
Kuna wale watu wanaitwa wapiga ramli.
Ve andũ ala metawa akũni ma ititi.
Wapiga ramli
Akũni ma ititi
huwa wanaongea sirini.
maneenaa syĩmbithĩnĩ.
So unawekwa huru
Yu ũithaw'a
kutokana na kila neno, sababu kwa maneno kuna watu wamefungwa mahali.
kumana na kĩla nĩkwĩthĩa kwa ndeto ve andũ move vandũ.
Kuna vitu huwezi ukafanya katika familia
Ve syĩndũ ũtatonya kwĩka famĩlĩnĩ na ti ũoi nĩ syovo.
na sio uchawi, vifungo. Kuna mwanaume mmoja katika kitabu cha Marko
Ve mwana asomwe ĩvukunĩ ya Maliko
alihamishwa kutoka nyumbani, kutoka kwa makao,
wathamiwe kuma mũsyĩ kuma vala ve wĩkalo wake kyovo
kifungo ikamtuma hadi makaburini,
kyamũtũma mpaka kavulĩnĩ
akawa anaishi kwa makaburi,
ethĩwa ekalaa kũu tũvulĩnĩ
anatembelea makaburi,
aitembelea o tũvulĩ
ana fellowship na watu.
ethaitha na ala akw'ũ
Makao yake ikahamishwa, ikawekwa makao ya makaburi.
wĩkalo wake wathamwa wekiwa wĩkalo wa kavulĩnĩ.
Praise the name of God.
Amen.
Kifungo huwa inakutoa maeneo yako,
Kyovo nĩkĩũthamasya wĩkalonĩ waku
inakuweka kwa maeneo ambayo sio ya kwako.
kĩkwia nthĩnĩ wa wĩkalo ũte waku.
Kifungo.
Kyovo.
Na kuna ile vitu ndogo vinaweza kufanya ujue tu nini na kuangalia nimefungwa.
Na ve syĩndũ ila nini itonya ũkũtumĩthwa ũmanya kana wĩthaa wĩ mwove.
Namba 1, ile mtu analia bure.
Tundu wa mbee mũndũ ũla wĩaa mana.
Ya, wewe hakulia.
Ĩĩ.
Ndio mambo umetendeka, harusi, ni utani, mezela, mezela.
Nĩ maĩpinda ĩla ũkũĩa ĩla ũnena.
Wandugu waikome na Eunice na mambidela na nyamangilele tu bose ni nabidela na jenga ya kambo kite ya kwenda ngaite kukitia nundu wina maimo we mothe.
Nĩw'o.
Kifungo.
Kyovo.
Kifungo na kitu ndogo.
Numa nyasyovo na
Spirit, kifungo ya uvivu.
peva kyovo kya ũtulu.
Uvivu.
Ũtulu.
Basi nikuelezee kidogo.
Kamwelesio vaini.
Unaweza ona mtu mchangamfu sana
No wone mundu muthangau muno
kwa nyumba yake,
nthini wa nyumba yake kwa maundu make,
kwa mambo yake, lakini inapofika wakati wa kazi ya Mungu,
lakini ipinda yapika ipinda ya wia wa Ngai
uvivu.
ũtulu.
Kwa sababu shetani anajua
Nikwitha Satani niwisi
ukichangamuka kwa hiyo
wathangaa kwa undu usu
maisha yako itachange.
maisha maku movinduka.
Kwa hivyo anakuweka uvivu.
Kuwe kwikia utulu.
Usione watu wakati wanaitishwa pesa ati wanakosa kutoa kwa sababu hawana.
Ndukone andu ipinda ila makwitwa pesa mala ya kumia kwitha mainasyo.
No. Si after service mtu anapita kwa hoteli ananunua kitu.
Ibada ya thela mundu ndesila ndukani ethooa kindu.
Ni kwa sababu spirit. Geukia mtu mwambie nakusikia.
Yukia mundu mwema kuwa.
Eh? Yani kwina mawose kiposti wete maombi na kulichagua kwa wote kintu. Yani kiswanio kinono kile. Anga mabata mana, because shetani anajua
Nikwitha Satani niwisi
hakuna mtu aliyechangamuka
pai mundu uthanga
kwa kazi ya Mungu familia yake ikakosa kubarikiwa.
nthini wa wia wa Ngai family yake yalea
That is why amekuweka uvivu
niyo gitumi kwikite utulu wa umia wa uthaithi.
wa matoleo, wa ibada. Ndwali invest water.
Yeah.
Noni nikanibia ya apandacho. Apandacho.
Ndicho atakachovuna.
Mbona mwikusungia wewe apandacho? Ya, iyo umundu pe andu ba pembe sote kila iyo ndo isi ndo.
Kila mundu uvanda
Ukipanda hapa.
wapanda pa
Ukipanda hapa nini?
wapanda pa nini
Utavuna dogo.
ukaketha nini?
Ukipanda mingi utavuna mingi.
Wapanda mbingi ukaketha mbingi.
Enda kwa hesabu ya Bwana.
Siku hesabu ni ya Ngai, ti hesabu ni ya Ngai.
Enda kwa hesabu ya Bwana. Hesabu ya Mungu iko hivi.
Hesabu ya Ngai iliyo
Anasema ukipanda 100
yasia wapanda 100
utavuna mara 100.
ukaketha mara 100.
Ukipanda 10
Wapanda 10
utavuna mara 100.
ukaketha mara 100.
Hebu nikulete tu polepole.
Kangwete ombola
Sasa umepanda 10.
yu wapanda 10
Times 100.
multiply na 100.
Ngapi? Ngili? Ngili hapo. Ukipanda 100 times 100.
Wapanda 100 times 100
Ngili siapa?
10.
Ukipanda 200 times 100.
Wapanda manene times 100
Bado ni mmoja.
thousand.
20,000. Kwa hiyo the more unapanda, the more level.
Huo muno wapanda no muno wende kwa
Nione kwa kikapu ya sadaka
mbone kikavuni cha nzembo
nikiwa nimetolewa na wamama wengi na wazee wengi bila kujali.
nimumie na mama ingi na atea ingi mate kuonundu bibiti yongama yanita wa 50 wamantha na umbone
50 akasimama. Mimi naitwa 50. Ukinitafuta na upate kuniona, nione kwa mfuko ya askari,
mbone mufukoni wa asikali ndukamanthe vangi
usinitafute pengine. Ikatokea 100.
yanayo yaumila
Akasema mimi ukitaka kuniona usinitafute mahali, nitafute kwa hoteli.
asia nye wenda kumbona ndukamanthe vandu manthe uteli Hoteli.
200.
Maneli.
Nasema mimi 200.
Yasinye maneli.
Ukitaka kuniona, nione kwa mfuko ya mwanamke ambaye ana pesa ya shamba.
Wenda kumbona. Mbone mufukoni Wa mundu muka utena pesa sya saluni.
500 akasema,
500 masia.
Mimi nakuanga klabu.
Nyenithaa kilabu.
Nimetulia kwa meza.
Ndulite meza.
1,000 akasema, Nakuanga kwa vichwa vya wanawake.
1,000 asya. Nithilaa mitweni ya aka.
Ndipo 200 akauliza,
Manene akulwa.
Kwa nini upatikane kwa mwanamke hajasuka?
Niki ukwatikana kwa mundu muka ute musuke?
Kwa sababu ya dry cleaner.
Nundu wa kala ka dry cleaner.
Na kunyoroshwa na kimafuta.
Na kunyoroshwa na tumauta.
Ikasemekana hii mkutano,
Atwikana mukutano.
Kulingana na vile mtu anaishi,
Kuanana na undu mundu wikala.
Isimamishwe.
Ungamwe.
Na watu wakabadilishe makao.
Na andu mapindua wikalo.
Wakaambiwa mkabadilishe makao.
Mewa yu mwapindue mawikalo. Amen.
Uliza mtu, unasikia mchungaji?
Ule mundu nukwĩw'a mũthũkũmi.
Ndumukoli
Nukwĩw'a mũthũkũmi. Isile wasomie Mbivilia ĩvinda Mbivilia yasya mbesa ni ũsũngĩo.
usunge Wa makũlyo yonthe.
Ĩĩ.
50.
50.
Kama uko na 50, Ishike tu, usikuitishe.
Yetha wĩna bibiti. Kwata ndiũkwĩtya.
Ni yako.
Nĩ yaku.
50
50.
Huwa imechorwa picha
Itha isoletwe visa
ya magorofa.
Ya ngolova.
Shilingi 1
Silingi 1
imewekwa picha ya jirafu
wikitwe visa wa giraffe
na 50
na bibiti Ngolova.
ghorofa. Unajua inamaanisha
Isimaanisha
wakati uko msoto
ĩvinda ĩla wĩ mũvĩu
ndio unaona mbali.
Nĩyo wonaa vaasa.
Makoea boso kiatu
Ĩĩ.
Ndio unaona mbali.
Nĩyo wonaa vaasa.
Jirafu. Sasa 50
Yu 50
huwa inakuonyesha meli kubwa ya ghorofa.
ithaa yĩkuonia meli nene Ya ngolova.
Ina maana gani?
Imaanisha ata?
Utakuwa na maono kubwa,
Ũketha na mawoni manene, ĩndĩ ĩkethĩa yĩ vinya Kũvika vau.
lakini itakuwa ngumu kufikia hapo. Nikitumia mundu muthelele ni ukunenga fulani na wenda uthivaza na wingwe biashara weke nesa ikala na mundu muthelele pandu isayo ekunenga fulani cionthe we mutio wala 50 ni maono,
Ĩĩ. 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 50 nĩ mawoni,
lakini hautawahi.
Ĩndĩ ndũkatonya.
Wakati umesurround kwa sacrifice ya 50,
Ila wikalite nthĩnĩ wa nthembo ya bibiti,
utaishi kutamani,
ũkekala ũyenda,
lakini haitawahi
ĩndĩ ũikatonyeka
tokea kwako.
Ũkwĩthĩwa kwaku.
Matamanio
Wendi
itakuwa mingi sana,
ũkethĩa mwingĩ mũno,
lakini kufika kwa hiyo
ĩndĩ kũvika kwa ũndũ ũsu ũikatonyeka.
haitawezekana. Shilingi 100 huwa imechorwa mafumo.
Silingi 100 Ĩsoletwe ngetha.
Hebu jiitake mkutano.
Yu ĩyĩtaka mũkutano.
Inapeleka
Yu ĩngũtwaĩ.
Ina maana gani spiritual?
Ĩmaanisha ata vevani?
Because hatuwezi kaa na madeni every time, every year, and kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Hii sio lifestyle yetu ya kuishi.
Nĩkwĩtha tũitonya kwĩkala na mathiĩ kĩla ĩvinda.